Uwekezaji huo ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma za afya katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila ni sehemu ya dhamira ya serikali kupitia Wizara ya Afya kuboresha huduma za matibabu nchini. Albert Chalamila ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mara baada ya uzinduzi wa kliniki hiyo, akatoa taarifa kwa umma iliyoeleza umuhimu wa serikali kuimarisha huduma za afya nchini.
Uwekezaji huu ambao leo huu uwekezaji ambao tunauzungumzia katika hospitali ya Mloganzila umefanywa, hii hospitali ni zaidi ya bilioni 200. Hizi ni uwekezaji ambao umefanywa katika sekta ya afya ambao ni mkubwa sana. Nikisema Muhimbili maana yake ni Mloganzila mpaka kule Muhimbili Upanga. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais amekuwa ni kinara mkubwa katika masuala ya utalii tiba, maana yake ni kwamba hospitali yetu sasa ni rahisi kupokea wagonjwa kutoka kwenye mataifa mbalimbali yanayozunguka bara letu na yanayozunguka East African Community. Leo hapa katika hospitali wapo baadhi ya wagonjwa ambao wametoka Kenya, wapo baadhi ya wagonjwa ambao wametoka Malawi, wako hapa. Lakini leo hii hospitali yetu wanapandikiza figo, wanapandikiza uroto, wanapunguza uzito kwa kutumia maputo au kwa kutumia ile endoscope, lakini zaidi pia wanafanya operation kwa matundu madogo. Hizo zote ni huduma za kibingwa ambazo zamani zilipatikana nje kabisa ya taifa letu, lakini leo zinapatikana ndani ya mkoa wetu.
Tumeanza na tuna uthubutu wa kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifikisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi kwa kipindi hichi cha miaka 3 zaidi ya wagonjwa 20,000 tumeweza kuwapokea kutoka nchi mbalimbali ambao wamekuja kutibiwa hapa nchini. Na mataifa mengi ambao wanakuja hapa ni kutoka Komoro, kutoka Congo DRC, Zambia, Malawi. Na hata sisi pia tumeweza kufanya kambi mbalimbali za kimatibabu katika nchi hizo.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Delila Kimambo, amesema uwekezaji huo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha utoaji wa huduma za afya.
Kuanzishwa kwa kliniki hii ni alama ya maendeleo, ubunifu na mwendelezo wa azma yetu ya kuimarisha huduma za afya kwa kiwango cha kimataifa kinachokidhi matarajio ya Watanzania na hata kuvuka mipaka nje ya taifa letu kwa kutoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi. Aidha, kliniki hii ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 75 hadi 100 kwa siku.
Bodi ya Wadhamini wa Hospitali ya Taifa Muhimbili inatoa kipaumbele katika kuboresha huduma za afya zinazokidhi viwango vya kimataifa, hivyo Premier Clinic hii ni mfano mmojawapo wa utekelezaji wa dira hiyo. Hapa wagonjwa watapata huduma za kibingwa kibobezi zenye viwango vya kimataifa, staha na faragha. Vile vile watakuwa wakihudumiwa na wataalamu bingwa kwa kutumia vifaa vya kisasa.